Shirika la kimataifa la uhifadhi wa mazingira WWF ni miongoni mwa taasisi ambazo zimekuwa mstari wa mbele kukomesha mauaji ya wanyamapori sambamba na biashara haramu ya wanyamapori. Kwa mujibu wa WWF, wanyama kama vile tembo, simba, chui na faru wanauawa kwa sababu mbalimbali ikiwemo ujangili, migogoro na binadamu, mila na desturi, ambapo baadhi ya watu hutumia viungo vya wanyama hawa kama tiba au chakula. Uwepo wa mbuga hizi za wanyama hapa Tanzania umepelekea kuwepo kwa mwingiliano wa wanyamapori kati ya Tanzania na nchi jirani hasa Kenya. Na sasa WWF wamekuja na mradi ujulikanao kama Connect ili kuunganisha jitihada hizi.
Na siku ya kuadhimisha wanyama duniani, tuendelee kutoa elimu kwa jamii, kwa sababu hiyo tu ndio inaweza kubadilisha tabia za watu. Tunaita behavior change. Sasa ukiangalia katika miradi, hata tumeanza kuajiri watu ambayo kazi yao ni kuweza kubadilisha tabia za watu, vile wanatazama wanyama na kuweza wanyamapori na kuweza kujua kwamba ni wa muhimu sana.
Uhifadhi wa maliasili zetu ni jukumu letu sote. Ni muhimu kushirikiana na wadau tofauti tofauti, serikali, taasisi za kiraia au zisizo za kiserikali, mataifa, taasisi za kimataifa katika kuweka nguvu ya pamoja kuhifadhi maliasili zetu. Lakini pia kubadili mitazamo, kubadili tabia ni jambo la msingi sana, kuangalia namna tunavyo perceive matumizi ya maliasili zetu. Hizi maliasili zetu ni kwa manufaa yetu, kizazi chetu, lakini hata kizazi cha baadaye. Kwa ni muhimu kuhakikisha matumizi ya maliasili zetu ya viumbe pori ni zinatumika katika njia ambazo ni salama, za kufuata sheria na pia njia ambazo ni endelevu.
Changamoto zinazoikabili Tanzania katika uhifadhi wa wanyamapori hazitofautiani sana na zile ambazo nchi jirani ya Kenya inapitia.
Kwa nchi za Afrika Mashariki tumeona jitihada kubwa sana ambazo vyombo vya dola ama serikali kupitia taasisi za uhifadhi zimefanya kazi kupambana na ujangili pamoja na biashara haramu ya viumbe pori. Changamoto bado zipo, pamoja na wanajamii wote kuhakikisha tunaweka nguvu ya pamoja kutatua changamoto zilizopo na kuhakikisha manufaa ya maliasili hizi tulizokuwa nazo kwa upande wa nchi zetu za Afrika Mashariki ni kwa ajili ya manufaa yetu na vizazi vijavyo.
Si usalama tu, bali hata mazingira nayo ni moja ya kichocheo cha ustawi wa wanyamapori, kwani kwa sasa mabadiliko ya tabia nchi ni tishio kwa uhai wa wanyamapori na viumbe wengine hapa nchini na duniani kote. Ongezeko la joto linapelekea mito kukauka, kukosekana kwa chakula kwa baadhi ya wanyama ambao wanategemea nyasi, miti na majani kama chakula chao. Mfano mzuri ni mnyama tembo. Huyu kwa siku anakula kilo 300 za chakula ambazo ni nyasi na majani, na anakunywa maji lita 150.
Mabadiliko ya tabia nchi imekuwa changamoto kubwa sana hasa kwa wanyama pori. Na mnyama ambaye anaathirika sana ni tembo. Ni kwa nini? Kwa sababu tembo anahitaji maji mengi. Anakunywa maji zaidi ya lita 150 kwa siku. Mabadiliko ya tabia nchi imefanya mito zimekauka, hakuna maji. Inafanya tembo watembee mwendo mrefu kutafuta tu maji. Wale ambao wanakosa maji sana sana watoto, mara nyingi wanakufa kwa ajili ya kukosa maji.
Hali hii ya ukame ikiwa kwa muda mrefu, ni wazi kuwa rasilimali hii, yaani tembo, wako hatarini kutoweka. Nini kifanyike? Mtaalamu anaeleza.
Ni kazi kubwa mno, kwa sababu kila sehemu ya nchi yetu tuna hiyo shida, na inahitaji mikakati mizuri, inahitaji hela, budget iwe nzuri. Ndio maana mashirika kama NGOs wanaingia pia kusaidiana na serikali kuweza kutekeleza hizi miradi. Cha msingi hapa ni kuhakikisha kuna maji ya kutosha.
Kwa mujibu wa Wizara ya Maliasili na Utalii ni kwamba kuna mwingiliano mkubwa kati ya binadamu, mifugo na wanyamapori. Mfano, eneo la bonde la Usangu katika hifadhi ya taifa ya Ruaha, shughuli za kibinadamu kama vile kilimo na mifugo zinafanyika kwa kiasi kikubwa, hali ambayo inahatarisha ustawi wa wanyamapori na pia uwepo wa tishio la ongezeko la magonjwa yajulikanayo kama zoonotic Disease na migogoro kwenye maeneo yaliyohifadhiwa. Sheria ya uhifadhi wa wanyamapori ya mwaka 2009 pamoja na sheria nyingine zinazosimamia maeneo yaliyohifadhiwa zimekatazwa masuala mbalimbali kufanyika ndani ya maeneo ya hifadhi, ikiwa ni pamoja na kukataza wananchi kuingia ndani ya maeneo hayo bila vibali, kufanyika kwa shughuli mbalimbali za kijamii kama vile kilimo, kulisha mifugo, uwindaji haramu wa wanyamapori na uvunaji haramu wa mazao ya misitu. Maeneo yaliyohifadhiwa kisheria nchini Tanzania ambayo yanasimamiwa na Wizara ya Maliasili na Utalii yana ukubwa wa kilomita za mraba takribani 307,800 sawa na asilimia 32.5 ya eneo lote la nchi.